Karibu kwenye Fahamisha ya Kwanza Radio inayotangaza moja kwa moja kutoka Maryland nchini Marekani. Mimi ni Mubelwa Bandio na leo tunajibu maswali kadhaa kuhusu ndege ya SR-71 Blackbird. SR-71 Blackbird ni ndege ya kipelelezi iliyotumika nyakati ya vita kuu ya pili ya dunia na ambayo tangu iliporuka kwa mara ya kwanza Disemba 22 mwaka 1964 na kustaafishwa mwaka 1999 inabaki kuwa ndege yenye uwezo wa kuruka juu zaidi na kwa mwendo kasi zaidi. Ndege hii iliyotengenezwa kisiri kwa miezi 20 katika miaka ya 1950 ilikuwa na uwezo wa kupaa mpaka karibu na nje ya mfumo wa jua kwa maana ya outer space, na pia kuwa na kasi zaidi ya makombora yaliyoelekezwa kwake. Tunakwenda kuizungumzia kwa ufupi tu kwa kuangalia baadhi ya sifa zilizoifanya endelee kushikilia sifa hizo miaka mingi baada ya kustaafishwa, na niseme tu kwamba maelezo haya ni kwa msaada wa mtandao. SR-71 ilikuwa miongoni mwa ndege za kipelelezi ambazo zilitengenezwa maalum kuweza kuingia kwenye eneo la adui bila kugundulika na ama kutunguliwa. Na hii ilikuwa miaka mingi kabla ya ujio wa satellite na ndege zisizo na rubani kwa maana ya drones. Inashikilia rekodi ya ndege iliyoruka umbali mkubwa zaidi kutoka usawa wa bahari juu na kuwa chombo cha anga chenye mwendo kasi mkubwa zaidi mbali na roketi. Ni rangi maalum nyeusi iliyokuwa rasmi kwa ajili ya kuzuia joto tutakalozungumzia hapo baadaye, ilifanya ipewe jina la utani la Blackbird. Historia inasema, kwa mujibu wa mwandishi na mwanahistoria wa masuala ya anga Peter Marlin, wazo la kutengeneza ndege ya aina SR-17 lilikuja baada ya ndege ya kipelelezi ya Marekani U-2 kutunguliwa wakati ikijaribu kupiga picha kutoka anga la Urusi mnamo Mei mwaka 1950. Taarifa za awali kutoka serikali ya Marekani zilisema kwamba ilikuwa ni ya masuala ya hali ya hewa, lakini baadaye serikali ya Urusi ikatoa picha za rubani na vyombo vya upelelezi vilivyokuwa kwenye ndege hiyo. Ni baada ya hapo ambapo shirika la ujasusi la Marekani CIA likaamua kwamba litatengeneza ndege itakayoweza kuruka usawa wa futi 90,000 kutoka usawa wa bahari na yenye mwendokasi mkubwa kuliko makombora ya kutungua ndege. Ndipo kazi ya kubuni ndege alipokabidhiwa mmoja wa wabunifu wa ndege wanaoheshimika sana duniani, Clarence Kelly Johnson. Johnson alikuwa na idara ya siri ya wahandisi kanzu ambao walifanya kazi katika kampuni ya Lockheed Martin wakijiita Skunk Works. Kwa upande wa ubora, tuangalie kipi kinafanya ndege hii kuwa ya kipekee. Kwanza, ndege hii awali iliitwa RS-71 ikimaanisha Reconnaissance Strike, lakini wakati akiitangaza Rais Lyndon Johnson akaitamka kama SR-71.
The new SR-71 aircraft.
Wapo wanaosema alifanya hivyo kwa makusudi, akibadili mkakati kutoka Reconnaissance Strike kuwa Strategic Reconnaissance. Wapo pia wanaoamini kwamba lilikuwa ni kosa la kimatamshi, lakini vyovyote iwavyo, hili lililazimisha wabunifu wa ndege kufanya mabadiliko ya jina kwenye michoro zaidi ya 33,000 kwa mkono. Kwa kuwa ilibuniwa kusafiri umbali wa juu sana toka usawa wa bahari, na kwa kuwa ilibuniwa kusafiri kwa mwendo kasi zaidi ya kilomita 3218 kwa saa, msuguano wa ndege na mazingira, kwa maana ya ikiwemo hewa, unasababisha ndege hiyo kuwa na joto kali ambalo lingeweza kuyeyusha mabati yanayotengeneza jumba fuselage la ndege ya kawaida. Hivyo ndege hii ikabuniwa kutumia mabati ya madini ya titanium, madini ama chuma ambacho huhimili joto kali zaidi na chepesi zaidi. Inasemekana kwamba zaidi ya asilimia 90 ya ndege hii imetengenezwa kwa mabati ya titanium. Kwa maana hiyo, ukiondoa chumba cha rubani na eneo la matairi, ni kama ndege nzima imetengenezwa kwa madini ya titanium. Na kwa mujibu wa mwanahistoria huyo huyo Peter Marlin, upatikanaji wa madini haya ulikuwa changamoto sana, na Marekani ililazimika kupata sehemu kubwa ya madini hayo toka Urusi, ambaye ndiye alikuwa adui wake mkubwa, lakini kupitia nchi za dunia tatu. Tuzungumze joto kama nilivyogusia hapo awali. Ikiwa kwenye kiwango cha juu cha mwendokasi wake, sehemu ya nje ya ndege hii inafikia joto rili la Fahrenheit 500, lakini mabati yanayozunguka engine yameweza kufikia digrii 1000 za Fahrenheit. Na kutokana na hili, ndege hii ilitengenezwa ikiwa na nafasi kubwa kati ya vyuma ili kuruhusu kupanuka kwake pale ambapo inakuwa imepata joto. Hili likasababisha mambo mawili. Moja, ndege ilikuwa inavuja sana mafuta ilipokuwa imetua na kupoa, hivyo Haikukaa na mafuta mengi. Na pili, ndege ililazimika kujaziwa mafuta angani punde tu inaporuka na kupata joto linalofunga mianya iliyoachwa wazi kwa ajili ya kuruhusu kutanuka kwa vyuma kutokana na joto. Kwa mwendo ambao ndege hii husafiri, matairi yake hupata joto kama ilivyo sehemu za nje za ndege. Kwa joto hilo, hewa ya kawaida inayotumika kujaza matairi ya ndege isingeweza kutumika kwa ndege hii, hivyo inatumika hewa ya nitrogen halisi ambayo hujazwa kiasi cha PSI 415. Ndege za kawaida hujazwa takriban PSI 200. Kuhusu gharama, kumekuwa na utata kidogo, hasa gharama za uendeshaji, lakini lisilopingika ni kwamba gharama za kuendesha ndege hii zilikuwa kubwa sana. Makamu wa rais wa zamani wa Marekani Dick Cheney alipokuwa akiwasilisha matumizi ya ndege hii kwenye kamati ya bunge, alipata kusema kuwa gharama za kuendesha ndege ilikuwa takriban ni dola 85,000 kwa saa, lakini zipo hesabu zinazoonyesha kwamba jumla ya gharama za kuendesha ndege hizi zilifika kiasi cha dola 200,000 kwa kila saa inapokuwa angani. Kwa upande wa rekodi, ndege iliweka rekodi Machi 6, 1990, ambapo akitumia ndege ya Blackbird marubani wawili, Luteni Kanali Eddie Yielding na Luteni Kanali Joseph Vida, walifanya safari ya Los Angeles mpaka Washington DC kwa muda wa saa 1 dakika 4 na sekunde 20. Hii ilikuwa ni rekodi ya mwendo kasi, ikiwa ni sawa na kusafiri mwendo wa kilomita 3418.25 kwa saa, rekodi ambayo inashikiliwa mpaka hii leo. Na hiyo ndiyo fahamisha yetu ya leo ambayo ilikujuza mambo kadhaa kuhusu ndege ya SR-71 Blackbird. Tovuti yetu ni www.kwanzaproduction.com. Tusikilize kupitia TuneIn, Radio Box na online radio. Tafuta Kwanza Radio pia katika Radio Garden kwa anwani hiyo hiyo. Sikiliza podcast zetu kwenye SoundCloud kwa jina la Kwanza Production. Tutazame kwenye YouTube kwa jina hilo hilo la Kwanza Production, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Kwanza Production. Kutoka hapa Beltsville, Maryland nchini Marekani, mimi ni Mubelwa Bandio.